ODM rest in peace. ODM, hakuna ODM kama hakuna Sifuna. Ukweli ama uongo? ODM inaitwa ODM kama Sifuna ako ndani. Lakini kama Sifuna ako nje, hiyo si ODM tena. Mimi nimetoka hapo. Sifuna toka ODM kuja Jubilee, tuende mbele pamoja. Mimi ni Matiang'i damu kutoka juu mpaka chini mpaka abroad. Matiang'i, kama unajua hiyo tumekuambia leo, tumekuambia tangu jana, juzi tumekuambia kama unajua uko na evidence kuhusu River Yala, enda kotini. Wacha kutupigia kelele hapa. Zungumzia maneno ya Kware kwanza, ndio mkuje River Yala. Okay? Mumalize maneno ya Kware, mkuje River Yala. Tunataka nyinyi tuonane na nyinyi kotini. Matiang'i ako na sifa nzuri sana. For example, kwa mfano, ukipita hapa kwa barabara unaona yellow mabasi ya shule. Mabasi ya shule ni yellow. Eh? Security Matiang'i aliimarisha vizuri mpaka wali sababu walikuwa wanasikia Matiang'i tu wanakimbia. Sasa tunataka kiongozi kama Matiang'i 2027. Matiang'i ametuhakikishia akichukua hiyo sword, akiinua juu, akiangusha chini, wale watu wameiba mashamba nyumbani nyumbani, afunge yeye, aweke ndani. Tunataka tuambie Matiang'i, umefanya vizuri, umetukumbusha kwamba wakati wa serikali ya Uhuru mlifanya kitu inaitwa land marking, mkajua gold iko wapi, mkajua silver iko wapi. Sasa watu wasiende kuiba hiyo silver, watu wasiende kuiba hiyo, watu wameanza kuiba hiyo gold. Kama serikali inajua gold iko mahali fulani, take advantage ya kusaidia wananchi wenye wanaishi kwa hiyo mashamba yenye iko na gold. Msichukue hiyo shamba mwende kujinufaisha nyinyi wenyewe. Hiyo ni makosa ya hali ya juu. Lakini after 2027 Matiang'i akichukua, nyinyi iba mumalize. Matiang'i akichukua serikali hiyo yote mtarudisha. Asanteni sana.